Kinachotawala ni mshangao.
Kwa nini mshangao?
Walioshinda wanashangaa, walioshinda wanashangaa, walioshindwa wanashangaa, tuliopiga kura tunashangaa, ambao hawakupiga kura wanashangaa, watazamaji wanashangaa, nyinyi mnaotazama kutoka mbali mnashangaa, kila mmoja anashangaa.
Na labda utueleze tu umeguswa vipi na unafikiri kwa nini wengi wanashangazwa na haya matokeo?
Wanashangaa kwa sababu baba wa taifa kabla hajafa aliwahi kusema kwamba tumetoka kwenye mfumo wa chama kimoja tumekwenda vyama vingi. Tukishindwa vyama vingi hatuwezi tena kurudi chama kimoja, bali tutaelekea katika mfumo mwingine labda wa kidikteta. Ndivyo alivyosema. Sasa kwa uchaguzi huu unaona kama tunarudi chama kimoja.
Sasa unaweza kueleza unafikiri kwa nini ionekane kurudi chama kimoja? Maana mara nyingi wanasema baada ya uchaguzi wananchi ndio wamepata nafasi ya kuchagua na kutoa maoni yao kwenye sanduku la kura.
Ya kutoa maoni ni jambo moja na maoni kuheshimika ni jambo jingine. Warusi ndugu zetu wa Urusi wana msemo kwamba anayeamua ni anayehesabu kura, si anayepiga kura.
Sasa kwa maana hiyo, Baba Askofu, wewe unaona kwamba msemo huo wa Kirusi unaingiliana na haya matokeo yaliyotokea Tanzania kwa wakati huu?
Kabisa kabisa, wanaopiga kura waamui, wanaoamua ni wanaohesabu kura.
Sasa hilo pengine kwa wale ambao wanafuatilia kwa upande ule wa ushindi, labda watasema kwamba hayo ni maoni yako kwamba wewe unafikiri hivyo, lakini wao wanaona kwamba yaliyofanyika ni mazuri tu kwa sababu watu wameamua. Unawaambia nini?
Hata mimi naheshimu mawazo yao, maoni yao, ningetamani waheshimu maoni yangu pia. Na katika wingi wa maoni ndio nchi inaboreka, lakini sasa tunaelekea kutoheshimu maoni ya wengine, wanataka tu tuheshimu maoni ya kundi moja.
Na unapokuwa kuna madai ya aina hii mengi, pengine Baba Askofu unaweza ukaulizwa kwamba okay, labda unazungumza swala hili kwa mtazamo wako, lakini je, mtazamo kama huo una ushahidi wowote wa kuja na swala kama hilo?
Mimi niko kwenye rekodi ya kuwa mhamasishaji wa uwepo wa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo haya yaliyotokea kwangu mimi hayanishangazi. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kulaumiana. Tume yetu ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo nafikiri ninachokisema kinaeleweka vizuri zaidi.
Sasa kwa maana hiyo, pengine Baba Askofu, kitu ambacho umekiona kikitokea hivi sasa, wengi wanashangilia kwamba demokrasia imefanyika nchini Tanzania, lakini pengine upande wa upinzani unasema la hasha, haujafanyika. Sasa mtazamo wako wewe, ili maoni na mtazamo wako wewe kuendelea mbele katika masuala kama haya ya uchaguzi na demokrasia na uhuru wa maoni na kadhalika, unapopata matokeo ya uchaguzi kama haya, mtazamo wako unakuwa wapi zaidi, au unavutwa na nini hasa unataka kusema?
Mimi of course maisha yataendelea, iwe ni maoni yangu yanakubalika yakubaliki, maisha lazima yaendelee, hilo nalisema. Lakini nilisema toka juzi, hata kabla kura hazijapigwa, baada ya internet nchi nzima kufungwa, nikasema tuna wagombea wawili wakuu, mmoja amekuwa akidai juu ya kudai kwamba hatuna uhuru, tunahitaji uhuru. Sasa internet imefungwa, kwa hiyo unahitaji ushahidi gani kueleza kwamba hakuna uhuru hapa nchini?
Sawa kabisa Baba Askofu. Na pengine Baba Askofu, basi kuendelea mbele, tuambie pengine nafasi ya kiongozi katika masuala kama haya unapokuja kwenye masuala ya demokrasia, nafasi ya kiongozi wa kiroho. Wengine wanasema viongozi wa kiroho hawatakiwi kuzungumza kwenye masuala ya demokrasia, waachie wananchi na wanasiasa. Hiyo unalieleza vipi?
Mimi sio kiongozi wa kiroho tu, ni kiongozi wa kiroho na kimwili. Siongozi roho peke yake. Roho peke yake, mwili bila roho ni maiti, na maiti bila na mwili ukiwa peke yake bila roho ni maiti, na roho ikiwa peke yake bila mwili ni pepo pepo hivi, mzimu mzimu. Sasa mimi sio kiongozi wa kiroho tu, ni kiongozi wa kiroho na kimwili.
Sawa kabisa. Na pengine basi kwa nafasi hiyo, wito wako sasa unapokuja kwenye masuala kama haya ya kidemokrasia na kujaribu kuona kwamba pengine unataka kuona nini hasa katika uchaguzi unapofanyika na haya uliyaona mbele yako, unaona kwamba hii sio vile ulivyotaka kuona, wewe unataka kuona nini hasa, labda unatueleza hapa?
Mimi ningesema mimi ni muumini kabisa wa Baba wa Taifa. Nampenda Baba wa Taifa, mawazo yake naona bado yako hai. Amesikika mara nyingi na amekuwa akirudiwa sana wakati wa kampeni kwamba anasema kwamba uongozi sharti uwalete watu pamoja, kuunganisha watu, sio kuwagawa. Sasa tunapokuwa na mfumo ambao unakandamiza mawazo ya watu wengine na kuhakikisha mawazo tu ya muono wa aina moja ndiyo yanayokubalika, huko ni kuligawa taifa, si kulileta pamoja. Na Baba wa Taifa alikuwa muumini wa umoja, anapenda kuleta watu wote wa mawazo tofauti pamoja. Aliunganisha makabila yote, dini zote, itikadi zote zikaweza kuwa kitu kimoja.